Huku serikali ikisisitiza kampeni ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana wamejiunga na shule za upili, watoto wawili wameokolewa kutoka kwenye ndoa za mapema na kurudishwa shuleni katika kaunti ya Isiolo. Nicholas Kioko anatuarifu zaidi.
Katika mtaa wa Ngeremara, kaunti ya Isiolo, watoto wawili wanaodaiwa kulazimishwa kuolewa baada ya mtihani wa KCPE mwaka jana wametolewa katika ndoa hizo na kurejeshwa shuleni.
Katiba inasema masomo ya mtoto wa primary na secondary ni free na ni lazima. Wakisema lazima inamaanisha wazazi wasiweke watoto kwa nyumba, wazazi wasiende kupooza wasichana, kuwauza kwa waoleke.
Watoto hao wamejiunga na shule ya upili ya wasichana Isiolo, ambapo wengine 13 wanaotoka kwenye familia maskini walijiunga na shule hiyo pia.
Ndio maana tumesema shule za sekondari ya day ikuwe free na hakuna mtu analipishwa karo.
Aidha, katibu huyo alidai kwamba shughuli kuu maeneo hayo ni kuhakikisha wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana wamejiunga na shule za upili.
Na hii ni instruction imepeanwa na rais. Amesema anataka kuhakikisha kila mtoto mwenye amemaliza darasa la 8 ameingia form 1.
Mumina pia amesema kwamba serikali itahakikisha wanafunzi wote waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana watakuwa wamejiunga na shule za upili katika wiki 2 zijazo. Nicholas Kioko, Runinga ya Citizen.